Jina langu ni Vyonne Musa Magesa na kukaribisha kwenye kipindi changu cha My Story. Siko peke yangu, niko na multi talented person katika industry ya kuigiza, Bwana David. Ana majina mengi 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 sana. Nikisema mimi yamkini nitakosea. Ngoja nimpe chance ajitambulishe na kuambia anaitwa nani na anafanya nini na yeye ni nani mpaka leo hii yuko na sisi hapa katika kipindi chetu cha My Story. Karibu sana Bwana David.
Asante sana Mami Happiness. Mi kwa majina rasmi kabisa ya kuzaliwa kwa kupewa na wazazi wangu naitwa David Paul Mwaifuge.
Oh.
Nickname yangu, yeah, DPM.
DPM. Okay.
Nickname yangu kubwa ambayo watu wengi wanaifahamu ni the TZ Tiger.
Oh.
Japokuwa kazi ninazofanya zimenipa majina mengi sana, kama kuna wengine wananifahamu kwa jina la Farid, kwa jina la Salum, kwa jina la Saif, wengine wananifahamu kwa jina la Samrat, wengine wananifahamu kwa jina la Jagan, wengine wananifahamu kwa jina la RK.
Oh. Samrat, kama jina la Kihindi Hindi napo, hadi huko upo.
Yeah, ni moja ya series fulani pendwa sana ambazo ziliwahi kuonyeshwa DSTV na sasa hivi iko Mambo TV Swahili, inaitwa Dola Manoki kwa Kihindi au kwa Kiswahili ni Harusi ya Ndoto Yangu.
Oh. Okay.
Pale nimefanya sauti ya main character ndio alikuwa anaitwa Samrat. Yeah.
Kabla tujaanza na maswali, ni kukaribisha kuna kinywaji chetu hapo cha Asas Yogurt, unywe, maana na maswali heavy pale ninapokuuliza ubongo uchangamke na uwe na nguvu, huku tukipiga story mbili tatu.
Bwana, karibuni kwanza, maana nimekaribishwa maziwa, kitu ambacho kina afya tele.
Cheers. Okay. So vyema tukipiga cheers.
Sijanywa kwa muda mrefu.
Au cheers kwani cheers lazima tupige tukiwa huko au hata
Mama iko hivi, tukipiga cheers maji iende mdomoni. Sasa kama sijafungua.
kuona fungua.
Hey, mbona unani?
Okay.
Au sio ndugu zangu, unapiga cheers.
Sasa sababu ni nani?
Manake cheers to drink, sasa cheers to drink afu ngoma imefungwa.
Oh. Kumbe ndo sheria. Okay.
Yes.
Nilikuwa sijui bwana. Kwa kumbe tukipiga cheers lazima tunywe.
Hapa nafanya hivi.
Kwa nini kwanza lazima kwani tunywe? Kwa nini tusipige cheers afu mimi nikaeka hapo?
Wanasema cheers ni sawasawa na wish. Kwa hiyo ukiwa una wish alafu lazima unywe ili kukamilisha wish.
Okay. Oh.
Ina maana kama ile wish haijakamilika, basi at the end of the day ni kwamba inakuwa halfway.
Okay.
Oh, oh.
Kwa hiyo hapa tuna wish tuwe na
Asas. Kumbe ndo matamu hivi.
oh.
We.
Kunywa kwa hiyo. Ah, unanitia aibu.
Nitaka kunywa kabla ya cheers. Sasa twende kwa cheers.
Okay. All right.
Yes.
Cheers.
Wow.
Mi nakupa wewe chance ya kupiga cheers ya kuishi kitu chochote katika kabla tujaanza maswali yetu.
Oh, well, na wish kipindi kiende vizuri na kikiwa kina baraka zote za hawa jamaa wanaitwa Asas.
Okay. Asas yogurt.
And yes, I say.
Mi yangu ni ya mixed fruits. Wewe yako?
Yangu ni ya vanilla. I say, mtazamaji, my fan, shabiki, man, take this.
Take this.
Asas, nimeweka kidole tu.
Asas.
Nimetamani mpaka kuking'ata.
Afu inakufanya usipate na corona hii pia.
Really?
Yeah. Don't you know that?
Let's go, yeah.
Okay, baba.
Yeah.
Just drink.
Kweli, kweli. Yeah. Sure.
Stay safe from corona.
Definitely.
Kunywa.
Asas yogurt.
Alright. Yangu ni ina kila aina.
Wow.
Kuna vanilla, kuna mixed fruits, kuna strawberry pia. Okay, back to the point.
Point.
Tuanzie sanaa yako, ulianzia wapi na nani alikuinspire kufanya hivyo vyote?
Okay. Tukizungumza sanaa yangu nilianzia wapi? Mimi sanaa yangu professionally, yani kwamba ndo naingia rasmi kwenye tasnia, nimeingia mwaka 2000.
2000.
Yes.
2000 nikikumbuka, I was too young. Okay.
Mwaka 2000, lakini hiyo ni professional, lakini back in the days wakati niko mdogo, I think from 5 years hivi na kuendelea, nilikuwa tayari napenda kufanya hivyo kwa sababu mi nilikuwa mtoto ambaye nilikuwa nalindwa sana nawekwa ndani.
Kuigiza. Kwani speaking of mtoto kwanza, ni mtoto, yani mtoto wangapi kwa sababu mimi am first born.
Yeah, unafanana na mimi. Mimi ni firstborn kwa baba yangu na mama yangu, lakini kwa baba yangu tuko wawili, so kuna mwingine anafuata.
Oh. Okay. Na kwa mama?
Kwa mama ni mimi mwenyewe tu.
So na okay, mama's son.
Deka, deka, deka.
Wow, that nice. Okay, so hapa kuna mama's son and kuna daddy little princess kwa sababu mimi ni msichana peke yangu katika familia yetu. Okay, tuendelee.
Yeah.
Sanaa yako nani alikuwa inspired mpaka wewe ukawa mwigizaji na kwa nini hujawa bondia au hujawa mwanamuziki huko?
Well, mi sanaa yangu imeanzia kwenye with the family stuffs.
Okay.
Unajua Kitu ambacho mtoto unakuwa kinakuzunguka kwa muda mrefu ndo mara nyingi kinakuwa kinakujenga.
Unakiona. Oh. So one of your family ni mwigizaji.
No, the things ambazo zilinizunguka nyumbani.
Oh, sijaelewa. Okay.
Unajua mtoto mimi nilikuwa sitolewi sana nje.
Oh, wakishua.
Kwa muda mwingi I was with the TV. Kwa hiyo nilikuwa naangalia cartoons, naangalia film.
Okay.
At the end of the day nikiona vile vitu na imitate na najaribu naigiza nafurahisha watu na nini. So ndio kitu ambacho kikanikuza hivyo, lakini baadaye nilipoanza kukua na kwenda shule na kusoma na nini, nikaja nikagundua mimi nimesoma shule nyingi sana.
Umesoma shule gani wewe kwani?
Ya kwanza primary nimesoma Bunge, and then ilikuwa mwaka 92 mpaka 98, and then baada ya pale nikaenda nikasoma Loyola Kanisa Mabibo.
Oh. Okay. Oh. Yeah, inabidi nikusalimie kweli. Kaka, samahani sana, shikamoo.
Marahaba sana, marahaba sana. Marahaba sana. Yeah, Then baada ya pale nikaenda St.
Okay.
Matthews, and then nikaja nikasoma Green Acres, ndio nilikomalizia.
Oh. Ina maana tubadilishe basi lugha ya kipindi chetu, maana senti senti nyingi sana, so yes zinapanda humo kijana.
Of course hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya mimi tu interact na watu wengi, lakini kwa wanangu wengi na watazamaji na wapendwa wengi, Swahili is the best.
Oh. Okay.
Swahili ndio nzuri.
All right.
Yeah.
It's okay, feel at home.
Thank you.
All right. Now. So ni nani alikuwa so yani alikuinspire mpaka, I mean, ulianzia wapi katika kuigiza kwako? Ni nani aliokuchukua mpaka akakupeleka, na pia ulikuwa na changamoto gani siku ya kwanza unaambiwa this is your script, unabidi ushoot ka hivi na hivi na hivi na hivi na hivi?
Okay. Well, cha kwanza mi kama nilivyokuambia nilianzia nyumbani, and then nilivyokuwa shule kuna mambo ya vikundi na nini, kwa hiyo nilivyojiungaunga na vikundi watu wakatokea wakaona jamaa anajua na unaweza.
Okay.
Kwa hiyo nilipomaliza shule nikaona okay, bora nijikite kwenye tasnia ya filamu ya maigizo, kwa sababu moja ni kitu ambacho peke yake nilikuwa nakipenda kuliko vitu vyote.
Oh.
Nikwambia napenda kuliko vitu vyote, hamna mchezo mwingine ambao napenda mimi zaidi ya movies kuangalia na nini ya. Kwa hiyo nikajiingiza rasmi kwenye film industry, japokuwa changamoto zilikuwa nyingi kwa sababu
Share na sisi sasa hizo changamoto tunataka kuzisikia.
zilikuwa nyingi kwa sababu kwanza kuna kitu kilikuwa kwamba unaingia kwenye kundi lakini hujui future yako inaenda kuwa wapi. Na plus nilikutana na watu wengi ambao kumbe walikuwa wanajaribu kufanya, umenielewa?
Oh.
Kwa the end of the day unakuja unagundua kwamba nimepita sehemu nyingi sana ambazo zilikuwa na changamoto nyingi. Unajua unaingia unafanya mazoezi, kamera huoni, au movie shoot wala nini.
Okay.
Unaingia kwenye kundi lingine watu wanagombana, gomvi, kwa hamna kinachoendelea na vitu kama hivyo. So ni vitu ambavyo ndo niliwahi kupitia kama hivyo, lakini at the end of the day nashukuru Mungu. Unajua kila safari ukiwekea nia tena unakutana na watu ambao kama hujakata tamaa, kuna watu wanakushika mkono. Kwa mtu ambaye nilikutana naye wa kwanza kabisa ambaye alikuja kunishika mkono alikuwa anaitwa Paulinus Mtenda.
Pauline.
Paulinus Mtenda, akiwa na mke wake Vanita, ambao kipindi hiko walikuwa chini ya kampuni moja inaitwa Apex Records.
Oh.
Kwa wale ndio walioanza kunibeba mimi na kuniintroduce rasmi katika industry ya filamu.
Sasa tuzungumzie maisha yako katika game, katika music hapo. Changamoto, faida, kama kuna ngoma usha record, unaiachia lini, ngoma inahusiana na nini, vitu kama hivyo.
Ama music mi nimeanza muda mrefu.
No.
Yes, kwa sababu there was a time miaka hiyo ya 2008 huko ndo nilianzaga kufanya music.
Okay.
Ila bahati sema mbaya au nzuri, mimi ni mtu ambaye na connect sana na international feeling. Kwa hiyo by the time nafanya music nilikuwa nafanya in an international way ambayo ilikuwa bado watu wengi hawajaanza kuelewa na kufanya.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimeamua kuipa time kwanza, lakini nilishafanya music videos, nilishafanya nyimbo kama 4 hivi.
No.
Then nikaamua kuipa time kwa sababu unaweza kufanya kitu leo lakini watu wasikielewe by the time, ila muda unavyozidi kwenda watu wanakuwa wanaelewa.
Yeah, sure. Kweli.
Yeah. So this time around nimeanza tena kufanya music. Nimefanya nyimbo yangu ya kwanza. Basically my music ina base kwenye inspiration. Like una inspire mtu, kwa sababu my life is all about inspiring people. Hata kwa nini nafanya art is ku inspire people.
Okay.
Kwamba it's never about somebody special. Yoyote anaweza akawa na akafanya.
No.
So tukizungumza hapo na music audio ambayo officially inaitwa Mash It Up.
Oh.
Yes, nimefanya video pia, soon itakuwa released nafikiri ndani ya wiki moja au mbili, na ni nyimbo ambayo inajaribu kumuinspire mtu yoyote, kumuencourage kwamba bwana, maisha huwaga hayana mwisho, umeelewa, mpaka pale ambapo pumzi yako itakata. As long as unapumua, ukifeli leo jaribu kesho, jaribu kesho kutwa, and ipo siku ambayo Mungu atakuona and then things will be better. Kwa hiyo watu wategemee hiyo ngoma very soon release on TVs and then audios pia. Nijia kitu ndani manake ni watu inabidi wakipate, so I have to take it out. Kwa hiyo wapo watu, ndio maana kuna at the end of the day kuna watu wanapenda mimi nafanya muziki, japokuwa napenda pia nafanya movie. Kuna wengine sio kwamba mimi najua kuimba sana, obvious mimi sio mjuaji sana wa kuimba kuliko watu wanaoimba, lakini issue sometimes is the message. Issue ni ku send the message. As long as you can, unaweza kukaa kwenye beats, ukakaa kwenye key, ukampa mtu nyimbo, maneno ambayo yanamuinspire, akamfanya maisha yaende, atakupenda. Kwa sababu kuna watu wengine wanaimba sana lakini they don't inspire people. They don't bring those messages. Unaona saizi watu misambwa sijui nini nini, oh, una mrembo sana kuliko, and there's much to talk about.
Moment tatu ambazo huwezi kuzisahau katika maisha yako.
Tatu.
Yeah. Either kwenye music au kwenye kuigiza.
Okay. Moment ya kwanza ambayo sitasahau kwenye maisha yangu ni siku ambayo nilikuja kuwa enlisted kwenye kampuni kubwa ya filamu Tanzania, moja ya kampuni kubwa, kwa sababu by then kampuni ilikuwa inaitwa, kulikuwa kuna Pilipili Entertainment na kulikuwa kuna Steps na sijui GMC na nini, lakini actually moment kubwa sana ni kwa sababu by the time mimi na struggle nilikuwa na kawaida ya sikutaka kwenda kwa mtu kumwambia bwana, unajua mimi ni mwigizaji mzuri na nini. Mimi nilichokuwa nafanya ilikuwa tu namchukua mtu ambaye ni cameraman and then I shoot the scene.
Yeah. Okay.
Kwa nagharamia kushoot the scene alafu napeleka CD kwa mtu ambaye ni msanii mkubwa, yes, kwamba bwana, at least in a 10 minutes, 15 minutes, just see how I can perform, I can do this and this.
Wewe kama wewe.
Kwa hiyo nilipeleka kwa wasanii wengi sana, lakini wengi wali ignore iko kitu, yani hakunipa majibu mazuri. So nashukuru Mungu kiukweli, kuna msanii mmoja tu ambaye ndio hivyo nguli sana na bahati mbaya ndo hatuko naye, marehemu Steven Charles Kanumba.
Yeah. Okay.
Yeye ndo unaweza kusema ni mmoja wa watu ambao waliangalia CD zangu na akaniita na akanipa feedback, akaniambia bwana, una talent kubwa, lakini the thing is kuliko kuvunja vunja vijihela ukatengeneza visinisini vichache, just tengeneza movie nzima, haijalishi iwe ni ya namna gani, tengeneza movie nzima, hata kama utakuwa una kamera za ovyo ovyo na nini, lakini ukitengeneza ukimpelekea mtu mzima ambaye anadili na hivi vitu, akiitazama katika ule uovyo wake atajua kwamba huenda una talent, ulikosa pesa, ulikosa mtaji, ulikosa vyombo, kwa atajua aanze kukusaidia wapi.
Okay.
And uweza amini kweli, nilienda nikaorganize watu wangu, nikatumia viendi kama vile vikamera vya wale watalii talii wale wanatumia, nikashoot movie nzima, nikacheza hiyo movie ya kwanza nilifanya 2008, alikuwa nilifanya triple role pia humo ndani kwenye hiyo sinema mwenyewe. Kwa hiyo nilivyoipeleka ile movie Pilipili Entertainment, kweli weza amini kampuni kubwa, lakini wakaamua kuisign ile movie in na pia wakanisign mimi kama msanii ndani. Kwa hiyo ndio kiukweli kabisa ilifungua ile panel kubwa kabisa ya kufanya nini.
Okay.
Yeah. That is one. Nimeniambia tatu.
Yeah.
The second one ni kwamba nilipopata opportunity ya kujifunza film and acting na wa Finland, Finland Film Federation ambao walikuwa Zanzibar. Hiyo ni moment ambayo pia sitaisahau kwa sababu sikuwaga na hela, wale jamaa walikuwa na chuo. Kwa hiyo ilikuwa unalipa then wanafundisha, they kama wanafundisha wanaondoka. So it was a course ya 2 years na mimi sikuwa na pesa kabisa. So by the time nimeenda pale, nikawa najiuliza naingiaje. Sasa I did something hapo, kuna kitu kikubwa nilifanya. Kuna dada mmoja ambaye alikuwa ni mwalimu pale, alikuwa ni Mfinland. Kwa hiyo nilimchezea drama moja hivi.
Okay.
Ya ikanifanya inipe fursa ya kuingia kusoma bila kulipa. Kwa hiyo nikawa mwanafunzi fulani ambaye sikufanya mitihani, lakini nilipitia, nikawa naruhusiwa kukaa class, naona, napanda stage na perform na nini for the 2 years ambao nilivyomaliza pale kweli nikakuiva.
Oh.
Hata niliporudi huku opportunities zikaanza kunifuata. So yeah, the thing I did was alikuwa yuko Forodhani, it was Zanzibar. Yule dada alikuwa amekaa mwenyewe, alikuwa anaangalia catches hizi Tengeneza tengeneza Masai na nani.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikaa nimemwangalia yule dada pale, afu nasema namuingiaje, mimi na hamu sana kujifunza na nini.
Mm.
Mwisho wa siku nikajikunguta tu, nikaamua kuwa na technique. Weza mimi nilikuwa na shilingi 12,500 mfukoni.
Okay.
So nikamfuata, nilivyomfuata nikamwambia, "Bana, ma'am, sorry," it was in English.
Mhm.
"Ma'am, sorry bana, kiukweli ni kwamba nimeona unaangalia kacha kwa muda mrefu and kiukweli mimi natokea Dar es Salaam."
Mm.
Kaanza kumtungia uongo sasa.
Okay.
"Mimi natokea Dar es Salaam, alafu Dar es Salaam bahati nzuri na girlfriend ambaye ana resemble na wewe.
Oh.
Alafu with 3 days later, yani kutokea leo siku ya tatu kwenda mbele ni birthday yake.
Okay.
Alafu anapenda sana kacha. Kwa by the time nimekuona unaangalia kacha, nikasema wewe utanisaidia kumtafutia zawadi nzuri eh." Kwa hiyo akaona da, it's something good, unajua, akaniambia okay, nikamwambia sasa naomba uchukulie kama vile wewe ndo boyfriend wako anataka kukupa zawadi, yani with the kachas utachagua kacha gani?
Okay. Mm.
Kwa dada akaa kwenye mood nzuri tu, akanionyesha, akaniangalia pale, akanionyesha hii hapa nikailipia, hii hapa nikailipia, hii hapa nikailipia.
Mm.
Ngoma ikaenda kweli ikakata pale kwenye 12,000, kwa 500 ile ndio ikabakia tu mfukoni.
Uh-huh.
Eh, sasa nilivyomaliza vile akaniambia sasa okay, girlfriend wako akana niuliza maswali kuhusu girlfriend. Nikamwambia bwana, honestly speaking, mimi sina girlfriend wangu, ila nimekuona unaziangalia hizi kacha nikahisi kwamba umezipenda, so nikataka nikutafutie zawadi.
Okay. Oh.
Honestly speaking, kumbe alikuwa kwenye mood fulani mbaya tu, kuna vitu alikuwa amemiss kwa vinamvuruga, kwa ile mood ikamletea kwenye ile happy. Akasema bwana, mimi sijawahi kuona mtu ambaye anaweza kafanya kitu cha namna hii. What do you do for living? Hapo nikamwambia mimi natamani fanya acting na nini na nini hivyo.
Okay. Opportunity.
Akaniambia okay, so nikamwambia bwana, mimi sina hela. Akaniambia no worries, as long as the way I see ni kwamba una talent.
Mhm.
Bas hop in class. Kwa hapo nikawa nahudhuria classes zile mzee, nikapita miaka yangu miwili pale, nilipotoka pale msasa mzuri kabisa. Yeah, that is the second and the third.
Mm.
The third one bana, the moment ambayo sitasahau is the moment ambayo unajua unapofanya movies and talent hizi, kuna moment ambayo unakuja kugundua kweli kabisa watu wanaelewa unachokifanya, na hiyo moment ambayo watu wanaelewa unachokifanya kwa wewe it becomes something very big.
Mhm.
Kwenye series ya Uhuru mimi nafanya talent, nilikuwa nafanya characters jumla ni tatu, msimu wa kwanza na wa pili.
Mm.
Msimu wa kwanza ulikuwa na mtu mmoja aitwa Saif ambaye tukirudi kwenye story alikuwa ni mzee fulani hivi, yani machepele machepele, comedy comedy na nini na vitu kama vile, lakini in the end of the story ya msimu wa kwanza ilibidi afe yule mzee. So character yake ilitokea kupendwa na watu wengi sana ambao walikuwa wanapenda kuangalia Uhuru.
Mm.
Unajua mtu ana feel kwa hiyo zile comment zilikuwa zinakuja zinakuja zinakuja, una feel kabisa kwamba I'm somebody. And then in the end alipokuja kufa, hiyo ilikuwa trouble. Unajua watu walilia, analia na wewe and wanakuja inbox wana sympathize as if it's real, yani una feel yeah.
Ah.
Yani unakuta mtu analia kabisa, ule msiba ule jamani ulibeba, ni watu walilia kabisa. Unajua zile, nikaanza kujikuta kama, kwa sababu kipindi kile yani ilikuwa kwamba tunaangalia kwanza nyuma nyuma kidogo kuna Sultan. Na kwenye Sultan alikufaga Shazadi Mustafa yule, yani sijui watu mwanangu walilia, yani walipita kwenye msiba Basi bwana, hazikupita siku nyingi nikafa mimi yani.
Mm. Walilia sana. As if ni kweli. Kafa bana.
I say msiba ukaamka tena. Kwa hiyo unajua tena unasikia kwa Shazadi Mustafa kali, umeelewa?
Msiba ambao hamna chakula. Yeah.
Shazadi Mustafa kaliliwa, kumbe na mimi tena. Sasa unaona unaangalia kwamba kumbe kuna ile greatness fulani hivi ambayo unaifeel kwamba okay, kumbe ninachokifanya kimefika kwa watu and then ni kitu kinakupa moyo sana and then it makes you meet your dream.
Mm.
Kwa hiyo unakuwa una amani. Like honestly speaking, mimi sasa hivi na amani sana, nawapenda sana mashabiki zangu sababu mnachonionyesha ni kitu ambacho nilikuwa natamani kukiona, natamani kukipata. So what to do, nazidi kuwatengenezea vitu vizuri zaidi ili muweze kuenjoy. Mungu aniweke na mniombee, Mungu aniweke, anipe afya, mniombee hii sasa iende ikaongeze miaka mingi mbele na niweze kufanya kitu kizuri zaidi pia.
Okay. All right. That's great. Na movie yako ya kwanza ya kushoot ilikuwa inaitwaje mpaka kuingia sokoni?
Movie yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa movie ya kwanza.
Mtihani huo. Muda sana.
Muda mrefu, muda mrefu sana. Movie yangu ya kwanza kabisa ilikuwa inaitwa actually ilitakiwa iwe series,
Mm. What happened then?
lakini kutokana na kwamba mambo hayakwenda vile ambavyo ma producers walipanga, tukashuti kidogo, kwa hiyo ikawa imegeuzwa kuwa movie.
Wakati unajitambulisha nilisikia una majina kama ya Kihindi. Ilikuwaje mpaka ukawa na majina ya Kihindi?
Hem, tuzungumzie hiyo.
Haya majina yalitokana na hizo series ambazo za Kihindi ambazo tulikuwa tunatafsiri.
Mlizokuwa anacheza. Mnatafsiri.
Yeah, yani ni series ya Kihindi inakuwa imekuja full, sisi tunachofanya tunafanya kitu kitaaluma wanaita dubbing.
Okay.
So unaingiza sauti ya Kiswahili kujaribu kuwafanya Watanzania waelewe nini ambacho kinachezwa na maudhui yake.
Ugumu ulikuwa wapi hapo katika kutafsiri, kwa sababu inakuja na lugha ya Kihindi afu wewe unabidi ufanye kwa Kiswahili na sisi raia tuweze kuamini na kuangalia?
Well, kusema kweli hapakuwa na ugumu kwangu kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda na always mimi nimekuwa mtu ambaye ni mbunifu na obvious napenda kuwa mchangamfu. Ila kitu ambacho nilikuja kukiweka pale ambacho basically kwa watu wengine huwa kilikuwa kigumu na pengine ndo kilichonifanya nionekane pengine ni bora, ni kwamba nilikuwa naweza kumanage. Unajua unapofanya dubbing, unapoingiza sauti, ina maana yule ambaye character ambaye unamuingizia sauti wewe, cha kwanza you have to match na ile speed yake ya kuongea ili ulete ladha, kwa maana kwamba anapoanza na anapoishia wewe inabidi nawe uwe umeanza na umemaliza. Lakini pili pia ni mood yake, kama anakasirika wewe inabidi ukasirike, kama anacheka inabidi na ucheke. Lakini cha tatu ambacho kilikuja kuwa nasema ni innovative, ambacho ni kitu ambacho kilibuniwa, ni pale ambapo kwamba unakuta niliwahi kuwaza kwamba kwa nini pia isiwe kwamba huyu jamaa akiwa anaongea akimaliza neno lake na herufi ya mwisho kama ni o au ni nini, mimi nitafute neno la Kiswahili ambalo likienda kumaliza na lenyewe liishie kwenye o, japokuwa is the same.
Okay.
Kwa hiyo ilileta ile changamoto kwamba yani ule uchangamfu kama mtu akiangalia anahisi kama yule jamaa anaongea Kiswahili, kwa sababu kama ataongea Kihindi akisema sijui mere hey nam ho, kwa hiyo ukiongea naambia nimemaanisha hivyo. Kwa hiyo ndio bana, mbona kama jamaa ndo anaongea Kiswahili huyu jamaa, unajua.